Yangu ni Francis. Mi ni mkaaji wa Nakuru. Number one, nataka kuaddress issue ambayo imetokea na sijasikia mtu anaiongelelea, na ni issue ambayo inaweza peleka Kenya hii yetu mahali ambapo tulitoka wakati wa 2007 elections, the post election violence ambazo zilifanyika na hakuna mtu anaiongelelea. Wabunge wamenyamaza, wametulia, lakini hawaoni mahali tunaelekezwa. What happened? Ya mtu cabinet kupitisha sheria ya kwamba ati the president can be sworn in after ameannounciwa yeye ndiye ameshinda after 12, 24, before 20, within 24 hours akuwe sworn in. That thing can cause us go back to 2007 post election violence, because that is what exactly what happened. Ilifanyika wakati Kibaki alikuwa sworn in kwa giza, out of cameras, everybody, hakuna mtu alikuwa anajua ni nini inaendelea. Within 24 hours Kibaki alikuwa sworn in after kukua tu announced the winner of the elections without verification, without people following up and know if they go to court for petitions, yeah? Hiyo kitu itatuletea shida ingine mbaya sana, noma tena zaidi. Na William Ruto, hapo ndio sasa anataka kurudi, maana anajua na anaelewa now, right now in Kenya, baada ya kufanya mchezo kwa miaka yote hiyo amekuwa hapo uongozini, anajua hakuna mahali anaelekea. Anajua Wakenya wamechoka na yeye, Wakenya hawana kura yake. Sasa ameona sasa ukora yenye anaweza fanya ni kuambia mtu nitangaze, alafu mimi nijisworn in. At you can be sworn in without even the former president mwenye alikuwa the incumbent. Ati unaweza kuwa sworn in even without anybody ambaye, yani wewe mwenyewe ujipangie maneno yako kama ati wewe ndio umeshinda. Kwa nini tusikuwe na mpangilio mzuri hapa Kenya? Tutoke kwa vitu ambazo zinaturudisha reverse. Kama unaogopa, sijui unaogopa nani? Sijui wewe umekuwa muoga kiasi gani ya kwamba ati sasa unataka kuturudisha mahali tulitoka, mahali ambapo palituletea shida Kenya hii. Hii shida unataka kuleta, uko na mpango gani na Kenya hii? Maana hakuna maendeleo unafanya, ni kubomoa tu, pesa mumekula yote imeisha. Alafu sasa mnataka nyinyi mjiongezee miaka ingine. Juzi mlikuwa na mswada ya kupitisha ati sasa tuongezee term limit. Haiwezekani hiyo kitu, haiwezekani Kenya hii. Kama hufanyi kazi haufanyi. What time limit is nonsense. Time limit is not irrelevant at all. Yeah? Time limit will not help this country. If you're not able to work within your time that you have been given and set by the Constitution of the Republic of Kenya, then you are taking us nowhere. Wacha kutufanya sisi ni wajinga ati sasa unataka kufanya vitu zako ujipange vile utatuibia kura, na tunajua tu ukweli, hakuna kura utapata Kenya hii. Watu wamechoka kabisa. Watu are tired after seeing what happened even the other day during the Jamhuri celebrations. People did not turn up. Why? Because they are very tired. Because they have seen your leadership has failed. You cannot be taking people directions that are misleading them, and you are wasting their time every day. When you wake up, you are there to insult them. You forget about Kenyans, and then you want to tell us that they will vote for you coming 2027. They will not vote for you. I know, and we know they are tired. Even your home place, even where you come from, we know they are tired. Oh, hawakutokea, hawataki maneno zako. People do not want to listen even to your speeches because you are lying every day. Just the other day, yeah? Wewe umetuambia sisi tuko na mapepo. Wewe sijui nani alikuroga. Bana, unafikiria sisi ndio wajinga? Sisi tuko na mapepo na sisi ndio tulikuchagua. Juzi si wewe ulienda kutafuta Uhuru Kenyatta. Mnaenda kukula nyama. Unamtafuta, umesahau kuna watu ambao walikusaidia. Uhuru Kenyatta did not help you to become the president of the Republic of Kenya. I don't know who is devising you, misleading you. You are going nowhere. You are going nowhere. I tell you the truth. Let me advise you. If kama ungechukua nafasi utafute Wakenya wenye walikupigia kura, hao ndio unafaa kutafuta. Sasa nyinyi mumeketi mahali, sasa mtupange, mpange Kenya. Si mlisalimiana na Raila Odinga, mumesalimiana na Uhuru Kenyatta. We know the interest and I'm gonna tell you the truth. Juzi si mumepitisha ati mashule zote, mashule zote zikuwe zikitumia gas, yeah?
Yani shule zote zikuwe zikitumia gas. It becomes compulsory that even government institutions kukuwa kunatumika hizo gas so that you can get those tenders, you can get those contracts, sign the tenders with those institutions that you may benefit yourself. We know you are the great suppliers of those gases in Kenya. We know, we know, we know Raila Odinga is a supplier of gas in Kenya. Hiyo ni ukweli inajulikana. Uhuru Kenyatta the same. You know? They got these fuel stations and they got all these companies supplying gas here in Kenya and all over the Africa. We know yourself, you have got involved yourself with those things. Wewe una supply gas Kenya. Mumeshikana wote watatu, sasa mnataka nyinyi mubenefit. Hakuna mtu anaweza tafuta mtu wa bodaboda mwenye alikusaidia. Huyu mwenye alikusaidia ukapata kiti. Huyu mama mboga mwenye alikusaidia, kwa nini umtafuti? Unaenda kutafuta watu ambao wamekula mabilioni ya pesa, billionaires, hao ndio wanatafuta. And you tell us that come 2027 you have votes. 20% of Kenyans, we know they are rich. Oh, and there's 80% hawana kitu. Wewe unatuambia nini? Ati sasa unataka kutuambia sasa wewe, hiyo ikifika wakati wa kupiga kura, hiyo wakati wa kupiga kura, sisi tutokee tupige kura within 24 hours, wewe umekuwa sworn in as a president. How dare you want to take us to 2007? How dare you want to cause violence in this country? And we want to promise you, usiogope, usituogope. Kura zako tunaweza hesabu. Kura zako ni kidogo sana zenye utapewa 2027. We know that, we know, we are sure. Huh? We know that kura zako tunaweza patia mtoto wa playgroup ahesabu, apige nazo hapo hesabu, azihesabu hapo 1 2 3 4 5 6, hata sijui kama zinaweza fika tano. But we want to promise you, You are taken to Hague together with your brother Uhuru Kenyatta. Ni asante, mlipiga handshake mzuri. Kama mnapanga mipango mikakati, then you want this country to fall again into the trap that we destroyed our country with our own hands. My friend, we have to forget about that. Because as Kenyans, we are all tired. We are now thinking even beyond our tribal lines. And we know for sure that what you are taking us, where you are driving us, you want to benefit yourself and forget about the rest. You don't care if the people of Kenya will going to fight, if you don't care whether they will going to burn this country down, you don't care at all. We know, we know. All what you have is your own selfish interest. Ni nini hizo mnatufanyia saa hii? Ati sasa saa hii wewe tulikuchagua 2.5 years. 2.5 years. And you tell us ati saa hii uko kwa campaign, tulikutuma utafanyia maendeleo na vile vitu ulituahidi, vitu zote ulituahidi. Ile kitu ya muhimu ni kusimama mbele ya watu uambie unataka kuleta vaccine. What is vaccine? Where is the outbreak? Ng'ombe hizi hazikufi, hazina corona, hazina hiyo magonjwa ingine, eh? And then you want to take us and tell us that that vaccine is more important than anything else. You want to stop this country and campaign for vaccine everywhere in this country. Ati sisi tupanga ng'ombe zetu na mbuzi zetu na paka na nini, ati sasa tu zidungwe mashindano za nini? Why? What is the need? What is that becoming an important issue in Kenya? Why? Tell us. Do you have an hidden agenda with Bill Gates? That vaccine, Bill Gates tried it in America. Huh? Yeye ni Muamerika, alijaribu huku ilikataliwa. Sasa hii ni vitu gani mnatuletea? Kama Waamerika walikataa, forget about it. Don't force issues to Kenyans. Kenyans are tired. Kenyans don't have money. Kenyans are jobless. And you're telling us that the vaccine is more important. You're campaigning for it like, hiyo ndio itajenga barabara Kenya ziishe. Hiyo ndio italeta maendeleo Kenya iishe. Eh? Tell us the truth. Kama hauna kitu na hii Kenya, eh? Wacha kutuingiza baridi hapa, unatutishia maisha. We umetisha watu hapa, unakujia watu na Subaru, tukujie. Come for us. We are not scared. We know we are human beings. One day we are gonna die. Tell us, why are you so much afraid of us? As Kenyans, we go to vote and we voted for you. 2022, we voted for you. Again, you are coming here to tell us, yeah? Ati tukupigie kura.
Kwani unatumia kifua? Kwani wewe ndio uko na nguvu peke yako? Sisi tutakuombea na maombi yenye tutakuombea, president. My friend, you prepare yourself mentally, psychologically, prepare yourself even physically. Because you told us ukimaliza kazi ya kukua kiongozi wa nchi hii utaenda kukua pastor. Na sijui utakuwa pastor wa kanisa gani, sijui utakuwa pastor wa watu gani. I know ile uongo uko nayo, sijui ni nani anaweza fuata. Haiwezi kufuata mikora. My friend, let us talk the truth, because this is where our country lies. We have a constitution that dictates everybody has got the rights. Give us the space to exercise our own rights. Don't intimidate us. Eh? Don't come with intimidation. Don't come here threatening everyone. Ati sasa ukiongea kidogo, sijui oh, sisi ati tu, we talk on basis of facts. Facts. Kwani tukikwambia ukweli Adani ni mikora. Hiyo deal mlikuwa nayo ilikuwa ni ya ukora. Did we lie? When Americans came and showed the truth, why did you resent? Why? Why did you come down? Why? Kwa nini unatuogopa? We say the truth. Hmm? Tukikwambia ukweli, wewe unakasirika, unaleta makasiriko. Eh? Unafikiria sisi ndio tuko na ujinga, unaona sisi ndio tuko na mapepo. People are tired of you because you don't want to listen to us. You don't come to the ground. You only want to, wewe ukaage kwa ndege, kazi yako ni kusafiri, unaenda ng'ambo, sijui unaenda kufanya nini? Because even the money that you have borrowed amounting to 7.8 trillion. Tell us, where is that money? We don't see anything on the ground. Why are we facing this? And you are the president alone. Yeah? Utaki advisors, utaki mtu anakuambia ukweli. You chase the Gachagua. Yeah? Hmm? Alikuwa amefanya nini? Let us talk the fact. Please. Hmm? If you know your agendas correctly, tell us the truth. Huh? Acha kushinda hapa ukijificha ficha ati kuna maendeleo, hakuna maendeleo inaendelea. Stima ya last mile ilikwama, ile watu wa maendeleo ya maji ilikwama, barabara zote zilisimama, stadium zote zilisimama, hakuna kitu inaendelea. Hmm? Hakuna kitu mnajenga. Nyinyi kazi yenu ni kubomoa, mkituambianga ati there is 2027. 2027 do what? Ni maendeleo gani umesimama hivi, ulienda bunge ukasimama ati ile kitu unaweza ambia Wakenya for sure ati dola sijui ime appreciate ama imefanya nini. We will talk about dollars. Mwananchi wa kawaida, mama mboga, how does they relate with these things you are talking? How? You're talking nonsense. Talking rubbish, nothing. Totally nothing. Tell us. Watu wa bodaboda, mtu wa bodaboda analipwa 50 shillings. How would you go tell us about the things of ambazo hazitusaidii? Talk about the money that you have borrowed. Talk about what you have done for those few years that you've been there. Hmm? Don't come to intimidate us. Don't come tell us lies. Don't come force issues, because we are not going to accept. Right now, we are not fearing anything. We are not fearing because we know where we are heading. Saa hii watu wako na pressure na depressions hapa. Watu wanaenda na madawa kwa barabara. If you listen to people, you know. Huh? This is we relate to people every day and we know, we hear them. We know their voice. We know they have not place. They have nothing to do with you. In fact, wamekunawa mpaka watu ya kwenyu. Huh? Umenawa, wamekunawa kabisa because we know What you promised us. Eh? You are now going against every promise. You are going against everything that you promised Kenyans. And we are telling you for sure. Eh? Where endeleeni kupanga na hao watu wako mnapanga. But I promise you, Kenyans will not fight. They will fight you. Kenyans will gang against you. My friend, you saw the other day, they went to parliament. They gang against the government. The government. Your government has failed, telling us, you have to, tax us, overtax Kenyans. Hmm? They ganged against you without considering their tribes and where they come from. Hmm? They ganged against your government and they said you must go. I don't know why you just feel that you are so special to remain even after 2027. Prepare yourself. Wewe 2027 ikifika, we prepare yourself psychologically because we know you are going home.
We know you have no votes. Hata ukiimba, we are going to install our people, Gen Zs, people who know what they know. Huh? That when they come to parliament, they know their task is to deal with whatever, yeah, nonsense you are trying to plan against this country. And they will impeach you. And they will impeach you earlier than before. I tell you the truth. Wacha kutuchezea saa hii umetupanga na maneno ya uongo. Everybody, now you are trending on issues of Kasongo every day. You have become popular. Even to other nations, you are becoming popular. Even to Chinese and all the other Western countries, you're becoming popular because of so much lies. Tell you, your friend has gone home. Eh? Ule president ulikuwa unashikilia hapo mkono alienda nyumbani. Saa hii tuko na Trump. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo. If your friend went home within first time, even yourself, prepare yourself. Because now sijui ukitoka hapo, sijui utaenda kukua mwizi ama utaenda kukua makanga ama sijui utaenda kukua broker, kwa sababu hizo ndio kazi unaweza. My friend, I want to promise you, if you remember where you came from, remember Kenyans who voted for you, those Kenyans who had hope, deep hope in you, and you're going to deliver this country, huh, from the road of poverty. And now, my friend, you have forgotten them. If only you can realize it is only by standing by the Kenyans that you can be able to manage yourself. Uhuru Kenyatta did not want you to become the president. Why are you running after him? It's only for selfish interests. We know. Come back to Kenyans. Come to your sobriety. Huh? Lazima ukuwe sober. Wacha kujifanya hapo ati wewe huwezi ambiwa, huwezi ambirika. You are your own advisor. Huh? You cannot listen to the ground, you cannot listen to Kenyans. My friend, eh? Jipanga vizuri. Maana sisi ndio tuko na kura na tutalinda kura zetu na utaturuhusu, tutahesabu kura zako vizuri. Because we know we gave you the votes and we are not giving you back 2027. Prepare yourself. I'm talking about the issue of arresting people who voice against you. Yeah? Unashika watu kwa sababu mtu amesimama na ukweli na anataka kukuonyesha ya kwamba this is what is currently happening and this is what will help this country move forward. This is what will help even the Kenyans themselves. They know. Wewe unachukua watu ambao wanasimama kinyume na wewe, mtu akiongea kidogo umekamata, unatuma Subaru, unatuma wa Subaru watu wakuje washikwe. Juzi tumeona umeshikisha wengine hapa akina Karungo Wa Thang'wa. Mbona unakimbizana na watu ambao wanasikiza raia on the ground? People who go to the ground. You don't, si urudi kwa juu ya gari kama hutaki kuambiwa sana. Rudi juu ya gari, sikiza vile watu wanasema, ama uingie kwa ground mwenyewe usikize vile watu wanasema. You gang against people who are talking directly to you and telling you this is the way, Mr. President. Why are you arresting them? Why are you intimidating them? Eh? Ulishika akina Karungo Wa Thang'wa, akina Mwathi, umeshika sasa mpaka ule mwingine wa huko Masaini. Sasa tunashindwa, why are you doing this or this? Or you think that that is the only way you can manage yourself? That is the only way you can be able to manage your politics or to at sasa ndio ufike 2027. People will not have mercy on you because of doing such issues. My friend, you are building a bigger opposition and a movement that will not be able to stop when it comes to 2027. I promise you, running after Gachagua will not help you. Because huyu ni mtu ulifukuza. Wacha afanye shughuli yake, ni mwanasiasa kama wewe, mlipatana kwa ground. Kila mtu alikuwa anajisukuma, kila mtu alikuwa anajituma. And now what is there? Wewe umechukua opposition umeweka kwa mfuko yako, si ndio? Umechukua Raila sasa unataka kumtuma AU, si ndio? Sasa in Kenya we don't have a voice that like can reflect the will of the people here in Kenya. Now those people who are talking to you seriously, addressing the issue directly to you, ati lazima uchukue washike. We promise you that will not build you, that will not build your politics come 2027. You are failing because you are moving. Eh? You are building something that will work against you properly. You saw what happened 2002.
When yourself and Uhuru Kenyatta, you are left alone with Moi, and people went with Kibaki. They formed a movement, a coalition that shook the nation, that shook the world. Think that will not help you, that will not going to build you, that will even will destroy you more. Because the more you do those things, the more you deal with people who are listening to the people at the ground, my friend, I promise you, you are killing the spirit, yeah, that people will have to forget about you completely. And I promise you, and when they gang against you, 2027, you will not have somewhere to run to. Hakuna mahali utakimbilia, utajikuta peke yako umesimama. Na wacha nikuambie saa hii, wewe unaona tu wabunge wamekuzunguka hapa, unafikiria hawa ni watu wanakupenda vizuri sana. Let me tell you, when it comes 2027 utabaki peke yako umesimama hivi, because hakuna mtu mjinga anaweza kubali akuje mahali akuje na njia ambayo hatakubalika. Kila mtu atajitetea kivyake, hakuna mtu utainstall kama mbunge. Hata ukiiba hiyo uchaguzi ukuwe president, my friend, you will only have few, very few, very few who will manage to be members of parliament and senators, I know. And you have more troubles than even Kibaki himself. Utakuwa na shida mingi zaidi. We get up, take it for example. Like now, vile umepanga, utatuimbia uchaguzi. Umepanga vizuri that you've been sworn in. Yeah, you'll be sworn in before 24 hours. Ati unaweza kuwa sworn in. Sio ni mpango mzuri. You don't give Kenyans a way to know these elections were free and fair. Because kila mtu anaweza tangazwa ni mshindi. But now we have to verify. Why do you have to rush on these things? Why do you have to rush? Because you, even if you go to that parliament, my friend, you have taught us a lesson that somebody can be impeached within a day. Somebody can be impeached hata kama ako kwa hospitali. You have taught us that. Now I am trying to say this. You manage yourself to go to parliament, to go to State House, and then you have a parliament that does not have numbers. My friend, before you buy them, I know what they are capable to do. They are capable of impeaching you because for one, hawataki mtu atawasumbua, hawataki mtu. Sasa mtu ukimlemaza, mtu ameingia parliament miaka 5, alafu akuje kwa ground na ile chama yako, atakataliwa. Sasa huyu mtu ni kama umeharibu career yake, umeharibu maono yake. And I know Kenyans are not foolish anymore. If there is somebody who is to be considered fool, my friend, we know it is none other than yourself. Because you are not even calculating that come 2027, people are not with you. We know the numbers now. Where we know where people, hata kama hawajui ni nani atakuwa president, they know themselves. People know that somebody will not be the president come 2027. Kazi yako itaishia hapo.